Ni Krismasi ya mapema kwa wafungwa wa gereza la Machakos Main. Katika kisa cha mgeni njoo mwenyeji apone, katembelewa na si mwingine bali askofu mkuu wa kanisa la Africa Brotherhood Dr. Timothy Ndambuki. Vifaa na chakula teletele katika azma ya kueneza upendo, haswa msimu huu ambapo kila mmoja anafanya halahala kushiriki sikukuu.
Kwa sababu jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu, na aliupenda kwa sababu alitoa mwanawe wa pekee ili haje kufa kwa ajili yetu, na hiyo alipeana bure na akakubali kubeba dhambi zetu msalabani. Na hilo ndilo maana la Christmas, ni upendo mkuu usio na kifani.
Kukiwa kumeshuhudiwa changamoto chungu nzima, Askofu Ndambuki aliye pia mwenyekiti wa baraza la makanisa nchini aliwataka Wakenya kuwakumbuka wasiobahatika katika jamii.
Tufikirie kuharakisha BBI. Na leo endapo hizi pesa zingeelekezwa prison na mahospitali, hizo ndizo departments za muhimu sana ambazo Wakenya wote wanastahili kuangazia, kwa sababu ndio inaonekana ndio credo mahali ambapo hii disease ikiingia inaweza kutumaliza sisi zote.
Aidha, aliwaomba kufuata taratibu zilizowekwa na Wizara ya Afya haswa wanaposafiri kwenda maeneo tofauti nchini.
Challenge moja ya school fees Januari, na gharama ya usafiri iko juu sana. Kama uko Nairobi, kaa Nairobi, na pia utasaidia kueneza ugonjwa ama kupokea ugonjwa huko reserve, kwa sababu hatujui ni nani ako nayo. Kila mtu ni suspect.
Wafungwa hata hivyo walielezea furaha yao kuambatana na ruzuku hiyo.
Members wa kanisa ama dhehebu ya MBC, tuwashukuru sana kwa msaada ambao mmeona twafaa kuupata tukiwa hapa. Wengine wetu tumekaa sana hapa, kwanza tangu wakati wa COVID ilipotangazwa, visitation zimekuwa ngumu na mmefanya kitu ya maana sana. Mungu awabariki.
Likilenga kueneza undugu ilivyo kauli yao, kanisa la ABC limezidi kukuza miradi kadha wa kadha katika sekta tofauti kuhakikisha kwamba mwanadamu anaishi katika ulimwengu wa upendo angalau kwa sasa. Caleb Ratemo, Undugu TV.